Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Joshua Raphael Msigwa, ni kiongozi wa kidini, kiongozi wa kiroho, niko Nyanda za Juu Kusini, Mbeya. Pia mimi ni mratibu wa taasisi ya Tanzania Peace Foundation, kwa kifupi TPF, Nyanda za Juu Kusini. Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa leo. Sisi kama viongozi tumewaiteni kutokana na kofia zetu za kiongozi wa kidini, uongozi wa dini au na amani, pia kama mratibu wa TPF. Ndugu waandishi wa habari, tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa dini wakitoa matamko wakiitaka serikali itoe mahabusu viongozi wa kisiasa waliowekwa gerezani au walioko gerezani. Maswali ya kujiuliza ambayo na mimi pia najiuliza na watu wote na Watanzania watakuwa wanajiuliza, wamekamatwa kwa kosa gani? Tukiamini ya kwamba serikali kupitia utawala wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais aliyopo ni serikali makini sana, haiwezi kukurupuka tu kienyeji na kumkamata mmoja ya viongozi wa kisiasa akawekwa ndani bila kuwa na sababu. Nadhani kanisa au msikiti tunatakiwa kuhubiri utii wa mamlaka kama maandiko na misahafu mitakatifu inavyosema. Tuache kuwafanya watu waende kiholela kama hakuna serikali wala mamlaka. Hata vyama vya upinzani endapo wakiingia madarakani, lazima mamlaka yao yaheshimiwe tu kwa kipindi chao cha utawala. Mamlaka hizi za duniani zimetoka kwa Mungu, kwa mjibu wa kitabu cha Warumi, waraka kwa Warumi sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba mamlaka hizi za duniani zimetoka kwa Mungu, kama maandiko yasemavyo. Kanisa na misikiti lisiwe upande wa wavunja sheria kwa namna yoyote ile. Ni sawa leo atokee mchungaji au askofu au shehe, maimamu aanze kuvunja sheria au aanze kuvunja heshima ya kanisa au kiongozi wa kanisa, hawezi kuachwa salama hata kidogo. Tumeona mara kadhaa baadhi ya viongozi wa kisiasa wakimkebei Mheshimiwa Rais. Mbona hatukuona utetezi wa baadhi ya viongozi wa kidini kwamba rais wanamkebei? Viongozi wa kidini au kujitokeza kutoa kauli yoyote katika hilo. Ni vyema sisi viongozi wa kidini wa kiroho tukahubiri utii kwenye mamlaka. Tukumbushane tu, serikali ya Mheshimiwa Samia imeweka daraja zuri la mazungumzo baina ya viongozi wa dini na serikali. Hivyo tutumie daraja hilo kuliko kutafuta njia za mkato. Asanteni sana. Ni mimi Mtumishi wa Mungu Askofu Joshua Raphael Msigwa, na pia mratibu wa Tanzania Peace Foundation TPF Nyanda za Juu Kusini. Asanteni kwa kunisikiliza.